Akifungua warsha ya mafunzo ya siku 2 kwa wataalamu hao wa TEHAMA, mkuu wa chuo cha teknolojia ya mawasiliano cha UDOM Profesa Alois Mvuma amesema hatua hiyo itapanua wigo mkubwa zaidi wa matumizi ya internet hadi vijijini.
Isiwe tu kwa ajili ya watu fulani, watu wachache. Na moja ya mambo ambayo yanaweza kuzuia matumizi ya internet kwa watu wote, tuseme kwa jumla wake, ni lugha. Kwa hata kama una content au una maudhui mazuri kabisa, lakini kama hayako katika lugha ambayo inaeleweka na walio wengi, lengo la kufikisha ujumbe inakuwa kidogo halijatimia.
Kwa upande wao, meneja wa TISNEC Bwana Bob Ocheng amewahimiza Watanzania kuanza kutumia barua pepe zenye anwani ya Tanzania ili kulinda usalama wa mawasiliano yao, huku mwadhiri msaidizi wa UDOM Bwana Matogoro Jabhera akaeleza kitu kilichowasukuma hadi kuweka Kiswahili katika mtandao wa internet.
Kuna ile email yenye inaashiria ile nchi yenye umetokea. Kwa mfano, kama wewe ni Mtanzania, email yako inafaa iwe na .tz kumaanisha unatoka Tanzania. Na manufaa ya kuwa na email yenye inaonyesha uhalisi ya nchi yako ni kwamba inaonyesha unatoka wapi na kwamba security.
Na mimi nilipata nafasi ya kuisoma ile sera ya TEHAMA ya sasa hivi ya 2016 ambayo imezinduliwa mwezi wa 5. Ndipo niliweza kuona kwamba moja changamoto ambayo imetajwa kwenye ile sera ni maudhui yanayofaa jamii ya Kitanzania, hasa kwa kutumia lugha ya Kitanzania ambayo ni lugha ya Kiswahili.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.